Mheshimiwa Bunge, tukae. Mheshimiwa Rais wa Kenya Dr. William Ruto, karibu Dodoma kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na karibu Dodoma, makao makuu ya nchi yetu Tanzania. Mheshimiwa Rais wa Kenya, sasa nitatambulisha wageni walikuja kusikiliza hotuba yako ambao wako katika majukwaa mbalimbali ndani ya bunge letu hili. Viongozi wa kimataifa walioambatana na Mheshimiwa Rais wa Kenya, Mheshimiwa Musalia Moses Mudavadi, yeye ni Prime Cabinet Secretary na Cabinet Secretary for Foreign and Diaspora Affairs. Mheshimiwa Dorcas A. Oduor, Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Mheshimiwa Beatrice Askul Moe, Waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Maendeleo ya Kanda. Mheshimiwa Joseph Ole Lenku, Governor. Mheshimiwa Patrick Ketureti Ntutu, Governor. Mheshimiwa Andrew Mwadime, Governor. Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, kiongozi walio wengi bungeni. Mheshimiwa Seneta Aaron Cheruiyot, kiongozi walio wengi Senate. Mheshimiwa Seneta Stewart Madzayo, kiongozi wa kambi ya upinzani Senate. Dr. Caroline Karungi, Katibu Mkuu Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Maendeleo ya Kanda. Mheshimiwa Balozi Catherine Wahome, Balozi wa Kenya nchini Tanzania. Mheshimiwa Balozi Mohamed Ruwange, Consular General, Balozi Mdogo. Colonel Hassan Chala, Mshauri wa Rais. Ndugu David Kamau Maina, Mshauri wa Waziri, Minister's Counselor. Ndugu Severin Luyani, Mkuu wa Itifaki. Wageni waliokaa jukwaa la Spika. Mheshimiwa Anna Sembamba Makinda, Spika wa Bunge mstaafu. Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Mpogole Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi. Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma.
Mheshimiwa Alimwoni Chaula, Mstahiki Meya wa Jiji la Dodoma. Jenerali Jacob John Mkunda, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, Chief of Defense Forces. Inspector Jenerali Camillus Wambura, Mkuu wa Jeshi la Polisi. Ndugu Suleiman Abubakar Mombo, Mkurugenzi Mkuu wa Idara ya Usalama wa Taifa, DGIS. Ndugu Jeremiah Yorami Katungu, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza. Ndugu John William Masunga, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kamishna Edmund Rosso, mwakilishi wa Kamishna Jenerali Uhamiaji. Ndugu Aretas James Lyimo, Kamishna Jenerali Mamlaka ya Dawa za Kulevya. Mheshimiwa Balozi Dr. Bernard Yohana Kibese, Balozi wa Tanzania nchini Kenya. Mheshimiwa Balozi Lazaro Samuel Nyalandu, Mshauri wa Rais Diplomasia. Ndugu James Kaji, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Vitambulisho vya NIDA. Ndugu Charles Kichere, Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali. Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, Msajili wa Vyama vya Siasa. Ndugu Ramadhani Kailima, Mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, INEC. Balozi Yusuf Mndolwa, Mkuu wa Itifaki, Chief of Protocol. Ndugu Kundi John Mkya, mke wa Mheshimiwa Naibu Spika. Ndugu Fatma Abdurahmani, mgeni wa Mheshimiwa Spika. Ndugu Aziz Dosti, mgeni wa Mheshimiwa Spika. Ndugu Duranya Sebali, mgeni wa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Utambulisho wa makundi. Makatibu wa Bunge wastaafu.
Makatibu wakuu, wakurugenzi na wakurugenzi wasaidizi ofisi ya Bunge, viongozi na watumishi kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, viongozi na watumishi kutoka Wizara ya Maji. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Umetupa heshima kubwa sana kuja kwenye bunge hili na kutaka kutuhutubia. Wewe ni rais wa pili wa Kenya. Mwaka 2002 alikuja Rais Arap Moi kuhutubia bunge la Tanzania, na sasa wewe kwa heshima umetukuja wewe kuja kutuhutubia sisi. Hii ni bahati,